Karibu tena, unazidi kutazama taarifa hizi. Tukisonga mbele ni kwamba viongozi wa chama cha UDA wamewashinikiza waziri mwandamizi Musalia Mudavadi na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kuvunja vyama vya ANC na Ford Kenya na kujiunga na UDA ili kumpa Rais William Ruto nafasi bora ya kisiasa kuendeleza ajenda yake ya maendeleo. Wakizungumza kwa boma la katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala kule Kakamega, walipomkaribisha katika chama cha UDA aliyekuwa gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati, viongozi hao wamesema kwamba njia ya kipekee ya jamii ya Magharibi kupata mgao wake kisawasawa katika serikali ni kuvunja vyama hivyo na kujiunga na UDA. Wycliffe Wangamati aligombea kiti cha ugavana.
Badala ya sisi kuingia kwa chama ndogo, tutengeneze bridges na other communities in the national party. Wewe kama unataka kuwa rais wa Kenya, unataka Mkale akurespect, unataka Mkikuyu akurespect, compete with them in the national party so that they can know that you have the capacity and the capability of being a president of the Republic of Kenya. Lakini wewe ukiwa huko kando, you are competing among yourselves, it's very difficult to convince a Kalenjin to back you.
The second Luhya who was a vice president alikuwa Musalia Mudavadi. Aliingia kwa chama cha KANU, ikabidi akuwe vice president kwa miezi ngapi? 3. Moody Awori aliingia kwa PNU, chama cha rais, ndio akakuwa nini? Vice president. William Samoei Ruto ilibidi avunje chama chake cha URP, akaingia kwa Jubilee, ndio akakuwa naibu wa rais. Sasa hivi yeye ni rais. I want to beseech our Luhya leaders, Musalia Mudavadi and Wetangula, be strategic.
Uchaguzi wa kiti chochote kitakachokuwa Kenya hii, hata chairman ya Cattle Dip UDA itasimamisha mtu hapo. So mjue, ikiwa utakatalia hiyo chama yako ya kijiji, you have UDA to face out with.